I've been so excited and crazy. Na huwa anasema kuna kamsemo ketu kale tunasema unakuwa na wehu wa maendeleo. Everybody can be crazy, but it's nice to be crazy for development. Na ABSA wamekuwa wehu wa maendeleo. Kama sisi ambavyo tunataka tuwe wehu wa maendeleo. I think it's a nice way to be crazy. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nataka niwashukuru sana ABSA. I think wame challenge market. Wame challenge market, wamesoma mazingira, wameangalia product gani inatakiwa iwepo. Kwa hiyo nitaelezea kwanza yao alafu niendelee. Lakini niseme sisi tutatembea nao, tutapiga kelele. Na Abdu, National Housing na ABSA tuna partners wengi. Lakini kwa hii structure mlioifanya hatuishii kusaini. Tunakwenda, tunatembea, tunapiga kelele pamoja. Sawa. Home purchase loan. Mimi nitaongea kibongo vizuri ili tuelewane. Tumeambiwa 90%, 90%. Alafu wanakuambia ukipata CRI, CIR, CRI, ukiwa covered na bima unakwenda 100%. Tafsiri yake ni rahisi. Kama ni nyumba ya milioni 100, taratibu inakutaka ulipe 10%, maana yake milioni 10. Watanzania wengi tuna mishahara yetu yote, lakini ina bajeti. Hakuna mtu mwenye saving ya milioni 10. Most of the time unaweza ukasave. Una nyumba ya milioni 300, huna saving ya milioni 30. Lakini maana yake kama ulikuwa unachukua nyumba ya milioni 300, ile milioni 30 unachofanya unaenda insurance, na insurance wanafanya kama wanavyofanya kwenye gari, unalipa haizidi hata 500,000. The CRI huwezi kulipa hata haizidi 500,000 kwa sababu it's between 0.5 to 1%. Sasa badala ya wewe kulipa milioni 30 unalipa 500,000, unapata 100% ya mkopo. Kama mko pea mmeshakuwa mwili mmoja, ile milioni 30 ambayo ungelipa huko advance, mwachie mwenzio au anachakalika na duka na genge na kila kitu. Wewe mshahara wako unaenda kulipa nyumba, na yeye kule anakupiga gengeni au dukani na kila kitu kinaenda kulipa nyumba. Hiyo si ndio tunataka? Si ndio maneno hiyo? Kwa hiyo ndio maana nimesema hawa jamaa tutatembea nao, tutapiga nao kelele, alafu sisi tutakuwa ni wehu wa maendeleo. We are just crazy in the development. Ya pili, kwenye home equity loan ni katika kukumbushana tu kwamba zamani tulikuwa tunasema bwana, unajua nyumba ukikopesha mpaka uze ndo unapata pesa. Hawa wanakuambia kama bondi. Maana tunasema peleka pesa yako kwenye bondi, kwa sababu ukipata na shida yote muda wote unapeleka bondi yako benki wanakupatia. Hawa wanakuambia home equity loan, hiyo ni equity release. Wewe peleka, wanakupa kitu yako, unapata pesa kama mwenzio. The difference, bond hai appreciate. The difference huku nyumba ina appreciate. Nyumba yangu ya milioni 200, nimeamua na biashara yangu au na kitu nataka nifanye, nitaenda benki, nitapata milioni zangu 150 au 160. By the time kile kitu kikifanikiwa, narudisha deni lao, lakini ile nyumba yangu nimeitunza ambayo over time ina thamani ya milioni 300, 400. Bond never appreciates, but the real estate, your property will always appreciate. Kwa hiyo tutembee nao, huu ni wehu mzuri wa maendeleo. Home construction loan hii tutatembea na nyie, kwa sababu sisi tuna watu tumewauzia viwanja huko Safari City. Sasa nazungumza na Safari City, nazungumza na sehemu zingine ambako tunaendelea kuuza maeneo mazuri yaliyopimwa. Wale watu sisi tutaenda tutawajengea, kwa sababu sasa wanaruhusiwa kupata home construction loan. Tutawapa design zetu tulizonazo ili waweze kununua kwa urahisi, kupata mikopo kwa urahisi na wajengewe. Sasa wanaosemaga bwana tuna viwanja vyetu tuwajengee, hii ndiyo maana yake. Ingawa hatuwezi kumjengea kila mtu kwenye kiwanja alipo, kwa sababu wakati mwingine kiwanja chako kiko sehemu ngumu na huko mbali, itakuwa logistic ngumu. Lakini kwenye maeneo ambayo sisi tunayauza ni rahisi sana sisi kwenda kufanya. Diaspora home loan.
This is another best opportunity. Watu walikuwa wanalalamika. Sasa nyie mmecustomize ABSA. Wanalalamika kwa sababu kuna sehemu jamaa katembea, alipomaliza baada ya wiki 3 watu wa benki wanamwambia sasa mshahara wako unapitia huku Bongo. Ah, sasa mimi nafanya kazi Google. Mshahara wangu unakujaje kupita Bongo huko? Lakini hapa una benki ambayo inatambua kwamba mshahara wako utapitia huko huko diaspora, wao wamejitosa huko huko, lakini unakuja unasaidiwa. Kwa hiyo Bwana Abdu na timu yote na management ya ABSA, hapa sisi tunatakiwa tukimbie, tupagawe na tuwe wehu wa maendeleo. Kwa hiyo we'll do it definitely and we are going to do it.
Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.